Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ungana nasi sambamba katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini hapa YouTube usahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ibraah wa Konde Gang, first born wa kutoka Konde Gang ama Konde Music Worldwide, ameendelea kumake headline na kadri siku zinavyozidi kwenda amezidi kuwadhihirishia watu kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Amefanya surprise moja kubwa sana kwa Harmonize, mpaka Harmonize mwenyewe hajaamini alichokiona, lakini imembidi tu akubaliane na hali halisi kutokana na surprise ambayo kijana wake ameamua kumuonyesha. Siku zote baba yeyote yule anafurahi zaidi pindi anapoona mtoto anakuwa na kwenda kufanya majukumu mengine mapya kabisa. Hii ikiwa na maana ya kwamba ina maana tayari huyu mtu ameshakuwa na nafasi ya kipekee, si kwa recording label yake tu, bali hata kwa jamii nzima ambayo inamzunguka. Mzazi yeyote lazima ajivunie hali kama hiyo, mzazi yeyote lazima afurahie hali kama hii. So hii imekuwa kwa Ibraah ambaye tayari ameonyesha ukomavu na ukuaji katika sanaa yake. Tunafahamu kwamba Ibraah hivi karibuni ameachia album yake ambayo inaenda kwa jina la King of New School. Yes, na amejiita hivyo kwamba yeye ndiye mfalme wa generation hii mpya inayokuja, kwamba yeye ndiye mfalme wa New School, kwa maana halisi ya kwamba yeye ndiye king. Sasa sambamba na hilo, ama mara baada ya Ibraah kufanya kitu kama hicho, mapokezi yamekuwa makubwa na albamu yake imezidi kufanya poa sana, si kwa Tanzania peke yake, bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mafanikio hayo siku zote huwa yanaenda kwa baba, lakini pia kwenye recording label yake ambayo ni Konde Music Worldwide. Sasa usiku wa kuamkia leo bwana, naye ameamua kumfanyia surprise kubwa kabisa Harmonize, mpaka yeye mwenyewe ameshangazwa. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa yupo katika maandalizi ya show yake ambayo anaenda kuipiga kule Kigoma, na ametangaza ujio wa show hiyo, huku pia akiahidi vitu vingi sana kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia amewaahidi watu wa Kigoma kwamba hatowaangusha hata kidogo, kutokana na kile ambacho yeye anaamini anaenda kuwapatia ni kitu kikubwa na chenye maana kubwa sana katika karia yake. So ni moja kati ya vitu vya msingi kwa upande wake ambavyo anadhani kupitia hivyo inaenda kuwafurahisha zaidi mashabiki wake. Sasa sambamba na hilo, Ibraah na yeye kama moja ya familia ya Konde Music Worldwide ameamua kumsurprise kaka yake, bosi wake Harmonize kwa ngoma ambayo yeye mwenyewe Harmonize amethibitisha kwamba ni nyimbo yake pendwa kabisa. Ameachia video usiku wa kuamkia leo, ambapo ameachia video ya wimbo wake namba 1 kabisa unapatikana katika album yake ya King of New School, ambayo amesema wimbo huo unaitwa Sitosema. Ni moja kati ya wimbo pendwa katika albamu hizo, na Harmonize amethibitisha wazi kabisa kwamba ni wimbo anaoupenda kupita kawaida. So ni wimbo ambao yeye anasema anapendelea kuusikia kutoka katika hiyo album ya Ibraah, ambao anasema kiuhalisia umemfanya ajivunie Ibraah, umemfanya ajione kwamba tayari amekuza mtu na amefikia kiwango ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kikubwa zaidi na zaidi, na kinamfanya aendelee kufurahia uwepo wake. Ni jambo jema kuona kijana ambaye umemlea mwenyewe, kijana ambaye umemkuza anaendelea kufanya vizuri. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameposti video ambayo inaonyesha wimbo huo kwamba Ibraah tayari amekuletea nyimbo ambayo ni pendwa katika masikio yangu. Yeye mwenyewe Harmonize kathibitisha kwamba ni wimbo wake pendwa kutoka kwenye hiyo album ya King of New School, na ni nyimbo ambayo amekuwa akiivunia kwa muda mrefu. So hii tuseme ni jambo jema kwa Ibraah, kwa sababu unapomfurahisha bosi bwana, mambo mengi hujitokeza. Ni ishu njema sana kuona mkuu wako wa kazi ama mtangulizi wako akifurahia kazi yako. Ni jambo jema na la busara mno. Ni kitu cha kujivunia, lakini pia ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wangetamani kushiriki ama wangetamani kufanyiwa vitu kama hivyo na mabosi wao, lakini bahati imekuwa kwa Ibraah. Sambamba na hilo, Ibraah ameendelea kuwasisitiza mashabiki zake kuendelea ku stream album yake, lakini pia amesema hii ni nyimbo ambayo yeye anaipenda. Namna alivyo introduce, ameweka video, amesema this is the track number 1 from the King of New School album Sitosema. Official video is out now, directed by director Ivan, click on my bio. Akimaanisha kwamba tayari hii ni nyimbo namba 1 kutoka katika albamu yangu ya The King of New School ambayo inaitwa Sitosema, tayari imeshatoka na imeongozwa ama imetayarishwa na director Ivan. So huu ni ujio na mwendelezo wa Ibraah, lakini kwenye posti za nyuma aliuliza kwa mashabiki zake ni wimbo gani wangependa uanze ama ni wimbo gani wangependa usikosekane katika orodha videos ambazo yeye atazifanya hivi karibuni, na kila mmoja alidondosha comment yake, lakini yeye ameamua kuanza na nyimbo hizi kwa namna ambavyo ameipangilia. Sasa swali tunajiuliza, je, ataendelea kuzipangilia hivyo hivyo kwamba kila nyimbo itakuwa katika mazingira ya kufuata mtiririko huo huo, kwamba nyimbo zote zitatoka kufuata mtiririko huo ambao yeye ameuweka kwamba utafuata mtiririko wa let's say wa album kama ulivyokaa, au itakuwaje? Ni jambo ambalo wengi tunajiuliza kama ndivyo atakavyofanya au la, na itakuwaje akifanya hivyo. Pia ni swali ambalo wengi tunajiuliza. Kiuhalisia, miongoni mwa vitu ambavyo bwana Ibraah amekuwa na faida kubwa sana ni kwamba amejitengenezea kiwanda ama amejitengenezea sehemu ambazo mashabiki zake wanajua mziki wake na anajua ni kwa namna gani atawafikia. So anakuwa hana pressure katika utoaji wa nyimbo, na tayari mpaka saizi ina watazamaji zaidi ya 100,000 na katika ukurasa wa YouTube, na inaendelea kufanya streaming vizuri kabisa. Sijui itafikia katika zile level zao za kama kawaida milioni chini ya masaa 24 au itakuwa ni tofauti. Na hii ni album ambayo Ibraah ameitoa, hakuifanyia promo sana. Promo imeanza baada ya album kutoka. So ni video nzuri, nimeiona ina utofauti. Ivan kafanya kweli na amezidi kuonyesha kwamba kweli Tanzania tuna directors ambao wana uwezo mkubwa. So pia ni furaha, na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni namna ambavyo Konde Gang wameshirikiana kuipush hii video, maana tunakumbuka hivi karibuni ni siku chache zimepita, Killy aliachia video pia akiwa amemshirikisha Ibraah, walishirikiana kuipush, na saizi tena Ibraah naye anaachia video. Naona DJ7 Worldwide ameiposti, lakini pia nimeona Harmonize mwenyewe ameiposti, nimemwona Kill kaposti, Chidi vile vile ameishare. Ni kitu ambacho kiuhalisia wanaona ni kwa namna gani timu inashirikiana kusogeza nyimbo zao mbele, huku tukiendelea kusubiri ile EP ya Chidi la ameamua kutu bless na video ya Ibraah. Hii ni Hatua TV with you every day. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV tuko nawe sambamba popote ulipo. Chao.